Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaandika sehemu na noti hiki kidogo ambacho Mungu amenipa, unaweza ukanoti hapa kwamba ni wajibu wetu kumshukuru Mungu kwa kila jambo, au ni wajibu wa kila mwanadamu kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanamshukuru Mungu kwa sababu amewapa nyumba nzuri. Amen. Kuna watu wanamshukuru Mungu kwa sababu amewapa watoto. Sema amina. Kuna watu wanamshukuru Mungu kwa sababu amepata kazi. Lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu yale ambayo tulipitia mwaka jana tukaona mbele giza, lakini saa tusiozani Bwana akaleta nuru mbele yetu, tukaona mwanga, tuko mahali hapa. Na kwa sababu tuko mahali hapa sio kwa akili zetu. Haleluya. Nakumbuka mzee wangu Kiwale aliniuliza siku hiyo, sasa tunafanyaje mchungaji? Siku hiyo nilikata tamaa, nikamwambia wacha Bwana afanye, na kama Bwana ameamua kutuaibisha basi tutaibika, lakini kama ameamua kutuheshimisha atatuheshimisha. Sema amina. Wakati namaliza kuongea neno hilo, nasikia simu inaingia, kuangalia namba ngeni, naulizwa wewe ni mchungaji? Nikamwambia naam, hujakosea. Kaniambia mimi naitwa mtu fulani, niko Kijitonyama. Nikamwambia ulikuwa na shida gani ya maombi? Maana mchungaji akipata simu anajua mtu anataka maombi. Akasema hapana, nilisikia unatafuta eneo la kuweka kanisa. Nikamwambia naam. Akasema basi niko hapa Kijitonyama nawasha gari nakuja. Uko wapi? Nikamwelekeza mahali nilipo. Kwa hiyo Bwana alimuinua mtu wake kutoka umbali kabisa, sio Makabe, nje ya Makabe, akaja Makabe. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo kila mwanadamu anapotendewa na Mungu, kama hatamwambia Mungu asante, basi safari ya mafanikio itakuwa mbaya pengine huko mbele, kwa sababu imeandikwa, mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Wakati mwingine hata katika mambo mabaya unatakiwa umwambie Mungu asante, maana pasipo ile baya yawezekana singepiga magoti na kuomba. Haleluya. Sikia nikwambie, wakati Yusufu anakamatwa na kuuzwa, ndugu zake alijua tumemkomesha. Lakini Biblia inasema alipofika ugenini kwenye ile nyumba ya yule Misri, alipokaa baraka za Bwana zikaanza akiwa ugenini. Haleluya. Nini nataka nikwambie? Kuna jaribu linakuja, sio linakuja kukuaibisha. Kuna jaribu linaenda kukuinua na kurejesha heshima yako iliyopotea. Wewe hata katika hilo unapaswa umwambie Mungu asante, kwa sababu katika hili kuna watu watasema hakika mimi nina Mungu. Katika hili kuna watu watasema hakika huyu mama kwa kweli amesimama. Katika hili familia kwa kweli ina Mungu. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo Biblia inaposema tushukuru kila jambo, wapendwa, tusichague mambo ya kumwambia Mungu asante. Mwenyewe asante, mshukuru Mungu, mbona sina kazi? Hapana, uzima ulionao wewe, kuna watu saizi wako pale Muhimbili wanaupigania. Yaani wako SU wanaupigania tena kwenye oxygen. Yaani wanalazimishwa kupumua, lakini wewe unapumua mwenyewe tu. Una kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Hata mimi natoa sadaka yangu ya shukrani Mungu kwa uzima ulionipa mimi na familia yangu, ninakuletea hii sadaka ya shukrani nikikwambia Mungu asante kwa uzima nilionao. Ingawa hakuna mwanadamu anaweza kumlipa Mungu. Amen. Kama Mungu angekuwa analipwa na fedha, basi mabilionea wasingekufa. Amen. Na kama maisha yetu bado tuko hai kwa sababu eti sisi ni kwa sababu tunamjua sana Mungu, sio kweli. Wenye dhambi wote wangepotea. Amen. Hata wenye dhambi Mungu anawatunza kwa sababu anajua iko saa watamwambia Mungu tunarudi kwako. Amen. Hata walevi wakilala wakiamka wanasema asante Mungu. Hata kama matendo yao yamemkataa Mungu, lakini mioyoni mwao wanatamani siku moja wamwambie Mungu asante. Lakini ni nani? Ni wewe na mimi tuliomjua Bwana, tukawaendea watu kwa sauti ya upole, tukawaambia Mungu anakupenda. Na hao watu itatokea siku watamwambia Mungu asante, lakini ni kwa ajili ya wewe ambaye umekuwa sababu.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Najua hapa kila mmoja amemshukuru Mungu kwa mambo yake. Kuna wengine walikaa kwenye ndoa miaka mingi hawajapata mtoto. Walipopata mtoto ambaye mzaliwa wa kwanza wakasema hapana, Mungu tutakwenda madhabahuni pako kwa machozi ya furaha. Maana kuna aina kama mbili au tatu za machozi. Kuna machozi ya uchungu, kuna machozi ya huzuni, alafu kuna mtu analia machozi ya furaha kwa sababu Bwana ametenda. Mwaka jana tulilia machozi ya uchungu, lakini mwaka huu tuko mahali hapa tunalia machozi ya furaha kwa sababu Bwana bado Kwa Msamaria. Sema amina. Kwa hiyo kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa hiyo nasema kila mwanadamu ana wajibu wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo aliyotendea. Amen. Kwa hiyo kila mtu anamshukuru Mungu kwa kadri Mungu alivyomtendea. Sasa swali linakuja, kwa nini tunamshukuru Mungu? Yeye ni mwema wakati wote. Kwa sababu ya kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema wakati wote, na hakuna aliye mwema kama Mungu.
Amen.
Wanadamu wanaweza kukutenda mabaya yote, lakini Mungu anasema hata wakikukataa njoo kwangu nitakukumbatia. Haijalishi wewe ni mchafu kiasi gani, haijalishi wewe una dhambi kiasi gani, lakini Mungu anasema atakukumbatia. Wengine tuko hapa tumeokoka, ungeangalia maisha yetu ya zamani, rekodi yetu, pengine usingetutamani tuwe wachungaji. Lakini kwa sababu Mungu ni mwema, akatukumbatia, akatuosha matope, akatuogesha, akatusafisha, tumekuwa na kibali kila tunapoingia na kila tunapotoka. Naambiaga watu, ndugu zangu wa kweli ni wale waliokoka na wanamjua Mungu wa kweli. Ni wale wanaomwamini Mungu wa kweli. Hao ni ndugu zangu. Amen.
Amen.
Kuna wakati mtu mmoja aliniambia, wewe unaenda nchi ya ugenini kuhubiri Injili.